Wanachuo wa Chuo Kikuu cha Kenyatta na wakazi wa eneo la KM walimiminika hotelini kufurahia chakula bila malipo maarufu githeri rasta. Haya yanajiri baada ya mapochopocho hayo ya ubunifu kutamba mtandaoni mwezi wa Januari unaoaminiwa kuwa mwezi wa njaa. Caroline Kimwele kunradhi anaarifu.
Baada ya mlo wa githeri rasta kutamba mitandaoni na kuwa maarufu miongoni mwa vijana, wanachuo wa Chuo Kikuu cha Kenyatta jijini Nairobi walipanga foleni katika soko la KM kufurahia mapochopocho hayo. Chakula hiki bunifu githeri rasta ni mseto wa tambi, mahindi na maharagwe. Mamia ya wanafunzi walifika hapa kuonja, kujua na kula bila malipo. Meneja wa hoteli za The Lakers Dishes na Lakers Junior, Lenson Munene, ambaye alitamba mitandaoni kwa kubuni vyakula ainati vinavyofurahisha wanachuo, alifurahia kukutana na wateja wake.
Unapoona hapa, hii ni githeri rasta, imetrend sana online. Alafu leo tukapata ati hii Lakers Hotel ina offer for the first 150 people and hii chakula ni tamu tu, unafaa ukuje utest.
Pia mimi nilikuwa eager pia nijue hii githeri rasta ni nini. So from my view, kwa sawa, tunashukuru sana bado.
Before it trend, hata mimi nilikuwa curious kujua hii ni nini, but nikapata ni food ingine like kwa ni pule na hiyo Indomie. Yeah, so ni food fiti.
Kila msimu wanabiashara wa mikahawa huibuka na mbinu nyingi za kuandaa mapochopocho nafuu kwa wanachuo wanaotafuta chakula bora kisicho ghali.
Githeri rasta imekubalika tu kama jina, so mimi ndiye nakubali hiyo jina. So leo ndio ile siku ya promotion, tunapeana promo watu 150 leo wanapewa promotion, hata wamekuja wengi zaidi, na nashukuru kwa haya njia upando tumejipanga, hata wakuja wengi aje, mambo iko shwari, yote tumejipanga sawa sawa.
Tambi hizi kadhalika huongeza ladha kwenye pure ama githeri na kuifanya tamu kwa mionjo ya nyama ya kuku ama ng'ombe.
So mi nilianza na ugali pambana, hiyo kitu pia ilitrend pia pale Twitter na online mpaka hata ikaenda diaspora kila kitu. So ndio nikaanza kutrend hivyo hivyo, ikakaka hivyo. Pia story ingine ya githeri rasta nayo tuka introduce ingine, na sasa hiyo ndio ilitrend zaidi.
Msimamizi wa mauzo katika kampuni ya tambi za Indomie, Lucy Nyambura Maina, alichukua fursa hiyo kutambulisha milo tofauti ya kampuni hiyo.
We are here because of Githeri Rasta, and the students are really appreciating the Githeri Rasta concept. And also we also have Indorap, where we are making Indomie and then we are adding some vegetables and wrapping it up with chapati. It is a very good delicacy. We also have Indomie Chafua, whereby the students are getting to enjoy Indomie with maharagwe, we chafua it with Indomie, with ndengu, with maharagwe and all sorts of things.
Caroline Kimwele, KUTV.
Mpenzi mtazamaji, inaitwa Indomie chafua ama Indomie githeri rasta, kitu kama hicho. Ushawahi kula mlo kama huo? Karibu tuende.